Katika jiji la Nairobi, hususan wafanyabiashara wameghadhabishwa na bajeti ya mwaka huu, wakilalama kuwa makato ya ushuru ni mengi na yataathiri biashara na gharama ya maisha ambayo tayari inapanda, hususan kumdhulumu mtu wa kawaida, wakisema hawana la ziada ila kukubali hali ilivyo na kuvuna walichopanda. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Alhamisi, bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza ilisomwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u, ila si wengi walio na tabasamu. Wafanyabiashara hususan katika soko maarufu la Gikomba wakielezea kutofurahishwa na nyongezo nyingi za makato ya ushuru ikiwemo ya mafuta.
Unga imeongezwa, sukari hatujawahi ona sukari inafika kilo 1, kilo 2 shilingi 500. Hapa sijui tumefika Amerika na wamama tumekasirika. Hii serikali penye inatupeleka, inatupeleka kaburini, inatupeleka hata si Shakahola.
Wengi wakisema walitarajia ushuru kupunguzwa ili kumwinua mtu wa chini.
Aliingia na slogan, I mean policy ya kulower the cost of living, lakini ana raise the cost of living, so sina na kinyume na vile alituahidi.
Wafanyabiashara hao wakisema kuwa ushuru wa uagizaji wa bidhaa kutoka nje waliotarajia utashushwa umepandishwa, hivyo uuzaji nguo za mitumba utashuhudia wateja wachache kutokana na kupandishwa kwa bei za nguo.
So far tunaona mafuta itapanda juu, na mafuta ikipanda juu, sisi bidhaa tunaiuza hapa kama nguo, kuna chakula, wauza chakula, kuna wanaouza viatu, vitu vyote vinakuja kupitia, hakuna kitu ambacho tunakizalisha hapa, vyote vinategemea mafuta. Kwa hiyo wakati mafuta imepanda, chochote vyovyote tunavyovitumia vinapanda.
Wakenya wengi wakilalamika kuwa kutokana na makato mengi ya ushuru kwenye bajeti hiyo, gharama ya maisha itakwenda juu,
So sisi kama wafanyabiashara ama wachuuzi ambao kwamba tulikuwa tumeahidiwa kwamba kila kitu kitarudi chini kuweza kumnyanyua yule maskini ambaye anafanya biashara ndogo ndogo aweze kupanda juu, tayari hiyo imeshafanya nini? Ishaingia kwenye msitu wa Shakahola.
wakiitaka serikali kutafuta njia za kumpunguzia mtu wa chini mzigo.
What is there to smile about? Nothing. So tumuombe tu Mungu atusaidie.
Serikali yetu iangalie mwananchi wa chini, kwa sababu kwa hakika mwananchi wa chini ameathirika pakubwa.
Hii serikali yenye tuko naye haijamaliza mwaka na imetunyanyasa, imetunyanyasa, imetunyanyasa. Leo mnasomewa budget, mnagojea budget isomwe nini, ipandishwe juu.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Tukitoka hapa jijini Nairobi tuelekee katika kaunti ambapo waziri wa fedha Profesa Njuguna